Nzioka Maingi aka Kalonzo Junior. Ningependa before nizungumze chenye nilikuwa nataka kusema hivi. Dual lives matter. Nataka kuongelesha Japhet Koome. Ulisema Azimio walinunua mili kutoka mochari. Na ile kitu nataka kuambia Koome, koma kabisa kutoa matamshi mengine. Kama Brian Mwendo mwenye alizikwa Emali jana, kama alinunua from morgue, na huyo Brian alikuwa na gunshot wounds. Tunataka investigation kuhusu ni nini iliua Brian na ni askari mgani alimuua. Kitu ya pili, nataka kuongelea hii maneno ya Mandago. Mandago, mbona unakoni wazazi wenye hawezi ekelea the three meals kwa meza? Mandago, mlisema serikali ni bottom up. So ni kumaanisha umeanza kuimbia bottom mkipanda juu. Ile kitu naweza kupea advice Mandago, koroga tu Ruga na Cherargei. Akupe tu bilioni 1 kwa Hustler Fund, kusota hao wazazi, maisha yao iendelee. Na nyinyi Wakale next time mkuwe wajanja. Hii maneno ya kudanganywa sijui Finland, sijui what what. Heri tu mkwame na mbio zenyu, hiyo tu ndo itawaokoa. Hizo zingine ni scandals. Kitu ya tatu ni hii maneno ya dialogue. Kuna hiyo mswada Kimani Ichung'wah the majority na Opiyo Wandayi the minority leader wanatable kwa bunge. Mimi nataka kuambia hivi, before muweke hizo vitu kwa mtable hizo vitu kwa bunge, mimi nataka mfanye hivi. Kitu ya kwanza, tunataka tujue ni system gani iliyoko Kenya. Hii kiti ikitoka kwa mlima inaingia kwa mtaro. Na tumeona ikiingia kwa mtaro ndio inakuwa baya zaidi. Kwanza mnafaa mwanze na hiyo system. Kwanza tung'oe hiyo system. Juu watu wa mlima na watu wa mtaro na tukitoanisha zile kabila zingine hawezi tushinda kikura. Kitu ya pili, Jose Kamango anafaa kuwe pale. Atuelezee ile kura yangu yenye hakuhesabu alipeleka wapi. Juu kila kama mnataka kuset kila the records straight, tunafaa tuanze hapo. Kalonzo, nataka kuambia hivi. Kimani Ichung'wah akijaribu kidogo kidogo kuleta nyoko nyoko, mi niko hapa, mi ni foot soldier wako. Nipe tu alarm. Na Kimani Ichung'wah tutadili na yeye. Kitu ingine ni hii maneno ya Gachagua kuongelea about Wajackoyah, Martha Karua, sijui Kalonzo nilimuonya, nilimwambia maneno ya Kalonzo achana nayo kabisa. Hata Biblia imekubali. Kama Wajackoyah anafaa atembee na Martha na sisi tumekubali kama Azimio, sijui kwa nini Gachagua inakuuma. Na kitu ingine, Martha Karua si project. Martha Karua ni mwanaazimio. Kama umeenda Mount Kenya Kuroj project, achana na maneno ya Martha Karua. Martha Karua akona nini yake kwa Azimio, so maneno ya Martha Karua achana nayo kabisa. Kitu ingine nilisikia ukiongelea about fertilizer, ukisema watu wa Azimio hawakupata hiyo maneno ya fertilizer, ndio sisi tulikuwa maandamano. Wajaluo wote hawakutoka kwa maandamano na Wajaluo wanahitaji fertilizer. Wakamba wote hawakutoka kwa maandamano, Wakamba wanahitaji fertilizer. So tumeanza kuona vizuri hii serikali ni ya shareholders. Juu ukisema sisi kama Azimio tulikuwa maandamano, you are discriminating us. So wewe kama deputy president, angalia zile vitu unaongea kwa public na tutazidi kukuheshimu. Asante sana wanabunge.